Artificial Intelligence maarufu kama AI imeleta mapinduzi makubwa sana katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia. Hii imemsaidia mwanadamu kutatua changamoto anazokutana nazo katika sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na elimu, afya pamoja na biashara. Leo katika Future Media Updates tumewaletea programu mpya ya akili bandia inayozidi kuvunja rekodi katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia. Ungana nami mtangazaji wako Sara Ayo kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Programu mpya ya AI kutoka China inayojulikana kama DeepSeek imevunja rekodi kwa kukaa kileleni mwa chati za upakuaji wa programu za bila malipo kwenye Apple App Store na kuipita ChatGPT iliyokuwa ikitawala. Sambamba na hilo, imeshika nafasi ya kwanza kwenye orodha ya programu za bila malipo nchini China. Mnamo Januari 20, kampuni ya utengenezaji wa akili bandia yani AI ya Kichina DeepSeek ilizindua rasmi muundo wake hivi karibuni wa DeepSeek R1 ukiweka utendakazi wake kwa mpinzani wa toleo rasmi la OpenAI 01. Kiwango cha siku ya Ijumaa, DeepSeek R1 ilishika nafasi ya tatu katika kategoria zote za kimataifa. Katika kategoria ya udhibiti wa mtindo yani Style Cycle, ililingana na OpenAI 01 kwa nafasi ya kwanza ikiwa na alama 1357 ikipita kidogo alama za OpenAI 01 1352. Kando na kulinganisha OpenAI 01 katika utendakazi, uchapishaji wa DeepSeek R1 ulileta mshtuko kuipita sekta ya teknolojia ya Marekani kwa sababu ilionekana kuwa ni chanzo huria kabisa na ulipata mafanikio kwa gharama ya chini sana. Aidha, Alexandr Wang, mkurugenzi mtendaji wa Scale AI, alisema kwamba wakati Marekani inadumisha makali dhidi ya China katika mbio za AI katika muongo mmoja uliopita, kutokelewa kwa mtindo wa AI wa DeepSeek R1 umeweza kubadilisha kila kitu. Alisema kwa utendakazi wa muundo wa AI wa DeepSeek unakaribiana na mfano bora kutoka Marekani. Kwa haya na mengine mengi, usiache kufuatilia chaneli yetu ya Future Media Updates katika platform zote za mitandao ya kijamii.